Aiman.
Vipi kaka?
Wah, shwari. Vipi kiongozi?
Ah, bwana safi.
Harakati zinasema
Ah, safi ndugu yangu, habari ya siku?
fresh, eti habari.
Ah, nashukuru Mungu.
Ba, hatuonani kiongozi.
Nipo kaka.
Harakati.
Safi, nimekuja huku porini kidogo kuchimba chimba dawa kidogo, tumbo langu bado linasumbua sana ndugu yangu.
Ah, wewe tumbo lako la muda kishenzi rafiki yangu.
Ndio,
Kwa nini linakusumbua sana? Hujapata ufumbuzi mpaka sasa hivi?
sijapata ufumbuzi, ndio kuna mzee mmoja pale anaitwa Mzee Ruyanga, kaniambia nije kuchuma kuna dawa hapa kidogo, kanipa maelekezo ndio nimekuja kuchukua.
Eh. Ah, yule mzee dawa zake za uhakika kinoma yule mzee.
Au sio?
Eh.
Basi tuachane hapo na hayo. Kuna jambo nataka nikuulize.
Kuna jipya bwana? Ah.
Nasikia hapa kijijini kuna sintofahamu kidogo inawachanganya watu, hata mimi pia inanichanganya. Haujasikia hizo habari?
Hizo habari nimezisikia na mimi mwenyewe nimezishuhudia kwa macho.
Ndio. Mm.
Sema sasa cha msingi una kifua,
Hiki hapa.
sio hicho nachokizungumzia mimi.
Mm. Kolomelo.
Koromeo pamoja na Fijako aligandisha, nataka nikupe siri, kwa sababu wewe mwanangu wa faida, siwezi nikakuficha chochote.
Kifua. Sahihi. Wewe nielekeze.
Ili swala unaoliona hili kijiji hiki, mimi ndo msababishaji.
Mm. Ndio. Haya ndugu yangu.
Tena isitoshe ni vizuri zaidi wewe naye umefanyaje, umefanikiwa kuligundua mapema, ina maana wewe unaweza ukawa msaada kwangu.
Malkia Bubu, umeniita hapa nami nimeutii wito wako na kusikiliza malkia wangu.
Vizuri sana Isabela. Nimekuita hapa, sitaki tukae sana. Kijiji cha jirani ambacho kinaitwa Kingombondo kinapaswa kusaidiwa, maana damu nyingi zitamwagika na mtu wa kusaidia ni mimi na wewe Isabela wangu.
Kwani wewe unataka nifanyaje malkia wangu?
Nataka uende ukawasaidia wale vijana waliokwama katika msitu wa ajabu.
Malkia wangu, unafahamu fika mtu yoyote ambaye itaingia kwenye ule msitu hawezi kutoka salama. Mimi binafsi siafiki kabisa swala la kwenda huko msituni.
Nalijua hilo kwa sababu najua mimi, kwa sababu nyinyi sisi tuna nguvu nyingi na tunaweza kupambana na kiumbe chochote.
Sawa malkia wangu, lakini swala la mimi kwenda kule msituni nitapoteza nguvu zangu nyingi, na mimi sipo tayari kupoteza nguvu zangu, hata tone ya nguvu zangu sipo tayari. Siwezi kwenda huko msituni malkia wangu, utanisamehe kwa hili.
Nalijua hilo, lakini ukienda nitakuwa nyuma yako.
Siwezi kwenda msituni malkia. Kama vipi?
Isabela! Isabela!
Mimi ndio nimeavagaa bwana,
Nielekeze.
nimekosea.
Umekosea wapi?
Yaani mizimu ya kijiji chetu nimeikosea. Kwa hiyo nimeenda kuomba samahani, imenipa mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna watu, baadhi ya watu wanapotea mazingira ya kutembea. Chanzo nini? Kwa hiyo uzuri zaidi sasa, kwa sababu nawe umekuja, utasaidia baadhi ya mambo.
Ndio. Kukusaidia?
Hivyo tu.
Kukusaidia kwa upande gani? Maana kwamba mizimu umeikosea wewe. Tena mimi ndugu yangu tena nahusika vipi?
Wewe unazungumzia kuhusu wale wageni wanaokuja, unawaona?
Ndio.
Wale wageni mimi ndio nimewashawishi kutoka vijiji jirani kuja huku, kwa sababu hiyo mizimu inahitaji damu za binadamu. Sasa mimi nimeona kutoa damu za kijiji chetu sio vizuri, kwa sababu tunajua kitu chenyewe kidogo.
Mm. Mm.
Sasa tukisema wapunguze itakuwa sio fresh.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo maana kuna mzimu upo ndio unawaua wale watu, lakini ni wageni tu. Sasa kwa sababu nao umefika, na imani utanisaidia hilo swala.
Mm.
Ndio maana nimekwambia una kifua, unaweza ukanitunzia hii siri nikiwa kama ndugu yako.
Ah, kwa hiyo ndugu yangu, mimi wewe ni mwanangu muda mrefu, siwezi kukuangusha kwamba wewe unataka kwamba kifupi kwamba unataka nikusaidie kupunguza.
Ndio kupunguza, ina maana lengo langu litimie. Kwa sababu gani?
Mm.
Mizimu ilivyoniambia kunisamehe kwao, itakuwa nitoe kafara ya damu.
Ndio. Sasa katika kuwapunguza hao watu, je, kwamba endapo nikafanya mauaji, hiyo maiti haiwezi ikaonekana na wanakijiji kweli?
Aisee, haionekani na mtu aina yoyote, kwa sababu yenyewe mizimu ukishaua yenyewe ndio inachukua yenyewe, inajua inapeleka wapi.
Inachukua. Basi sawa, tutaongea vizuri zaidi.
Basi mimi nitashukuru, ila nakusisitiza nifichie hii siri.
Sawa sawa ndugu yangu. Mm. Hiyo imeisha, imeisha. Wewe unajua tuongea tupo darasa la kwanza, mimi na wewe mpaka tunamaliza darasa la saba ni marafiki wa hivi na sijawahi kukuangusha kwa jambo lolote.
Yeah.
Wewe mwenyewe una uhakika wa jambo hilo kama hilo.
Basi mimi nitashukuru, mimi nitashukuru.
Mm.
Basi ngoja niwaishe kuni hizi nyumbani, mambo mengine tutaongea baadaye.
Ndio. Basi sawa ndugu yangu.
Kwa makini ndugu yangu.
Hamna shida kaka.
Haya, haina shida.
Location, location.
Samahani brother. Ah, hello. Vipi? Brother. Brother, afadhali nimekuona brother.
Uwe nani?
Bro,
Uwe nani?
Bro, mimi nimezunguka sana kwenye hili poli. Yaani nimezunguka sioni njia, bora nilivyokuona brother. Naomba unielekeze namna ya kutoka huko.
Nimepotea huko ndani.
Kwa hiyo wewe umepotea kama mimi?
Nimepotea. Tulikuwa watatu.
Sasa tunatokaje huko?
Nipate.
Bro, unajua njia sio nikufuata afu. Hebu ngoja. Wewe si umetokea huko? Vipi tena? Kuna kutoka kweli huko? Ah. Mimi ndo nitoka huko.
Kwenda huko.
Mbona umepagani?
Isabela, kwa nini kila muda nakufuata na unapinga kauli zangu?
Hapana malkia wangu, mimi ni mtiifu sana kwako, lakini kwa hili swala utanisamehe malkia wangu. Sipo tayari kupoteza nguvu zangu kwa sababu ya watu ambao ni wajinga, wamefanya vitu kwa sababu ya upumbavu wao. Sipo tayari malkia wangu.
Isabela, Isabela, nataka hizo nguvu, nitazichukua mara moja.
Sawa malkia wangu, nipo tayari kwenda, lakini kwa sharti moja, itabidi unipe nusu ya nguvu zako ili niweze kwenda kufanya ile kazi kikamilifu.
Umekubali?
Ndiyo, nimekubali.
Chukua hizo. Vaa shingoni. Hicho ndo nusu ya nguvu zangu.
Sawa malkia wangu. Bwana Mangole,
Umenijuaje? Na wewe ni nani?
Kwa sasa sina muda wa kukuelezea mimi ni nani na nimekujuaje, ila nina jambo moja tu: kaa mbali na wale vijana, la sivyo maisha yako yatakuwa lalia.
Wewe unaongea hivyo kama nani?
Umetokea wapi?
Mbagala.
Angalia njia. Mbagala? Mimi hata nilikotokea sipajui. Maana nilijikuta tu ndani.
Haya.
Haya nini?
Kwani haya.
Bazo na maneno wewe. Oye, hebu ngoja. Unajua mwanangu mimi nina kiu. Oye, sijanywa maji tangu asubuhi.
Mimi hapa toka jana nilivyokuja sijala. Toka jana. Wenzangu sijui wako wapi. Sijui.
Kumbe jala kama mimi.
Mimi
Sasa tunapataje chakula huko ndani?
Kwa mama ntilie.
Mama ntilie?
Ndio.
Kwenye msitu. Ah, wewe umedata. Sasa
Hapo ni nani?
Unamuelewa huyu?
Kamsikilize.
Ah, wewe Ah, wewe si ndio nimekukuta huko.
Nenda
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
MFUKO Film. MFUKO Film.